Hakuna mtu ana makosa. Hakuna mtu ana makosa. Hakuna, hayupo mtu duniani ambaye hana makosa, hata huyu. Hakuna mtu asiyekosea. Hakuna mtu asiye na udhaifu. Ila mshtaki nia yake sio kwamba eti ni kwa sababu hata kama una makosa atayatengeneza. Sababu kazi yake ni kushtaki. Lazima apate cha kuongea, ndio kazi yake kushtaki, ili akuvunjie heshima. Hapakuwa na mtu mwema kama Yesu. Historia ya duniani haijawahi kumpata mtu mwema kama Yesu. Kwa sababu huyu ni Mungu aliyevaa mwili. Huyu ni Mungu aliyevaa mwili. Ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu asiye na makosa. Ila yalipatikana mashitaka ya kutosha. Ya kutosha. Na huyu ni Yesu, na wewe sio Yesu. Sijafahamu ni Yesu wa kabila la wapi, au ni Yesu wa Sinza labda, au Yesu wa Mbagala, ila Yesu wa Nazareti. Wakasema ana mapepo. Tena huyu wala sio Myahudi. Anajifanya, sababu zamani Wasamaria walikuwa ni watu ambao sio watu wa dini. Kwanza wakambrand, wakamfanyia rebranding. Wewe sio Myahudi. Wayahudi hawako kama wewe. Wewe ni Msamaria. Kuna Wasamaria wa aina mbili. Kuna Wasamaria walio sawa, ila kuna Wasamaria wenye mapepo. Kwa wewe kundi lako ni Wasamaria wenye mapepo. Huyu ni Yesu. Ila nini ni yao? Wamvunjie heshima ili watu wamdharau, na wanasema mbona mnamsikiliza huyu, ana wazimu huyu, ana wazimu. Maandiko yanasema pakatokea mashindano kati yao. Wengi wao wakasema ana wazimu. Ila wengine, jamani, maneno haya kweli ni ya mtu mwenye wazimu. Na huyu ni Yesu. Na Yesu akasema mimi sina pepo, ila nyie mnataka mnivunjie heshima yangu. Nisome hapo uone. Mashtaka. Wakuvunjie heshima. Uonekane huna maana. Uonekane hufai. Na unaanza mwenyewe kujiona hufai. Wanachukua kitu, wanachukua ukweli kidogo, wana amplify. Uongo, yani kila mtu inategemea unachagua kuangalia nini, inategemea. Ukiamua kuchagua mema unayapata kwa kila mtu. Kwa kila mtu. Na ukiamua kuchagua mabaya pia utayapata kwa kila mtu. Yohana sura ya 8 mstari wa 48 hadi 49. Silaha ya mashtaka. Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Tumegundua kuna mambo yako wazi. Hili ni jambo la wazi, wewe ni Msamaria mwenye mapepo. Tunashangaa watu wanaokufuata kusikiliza, wewe una mapepo. Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu, na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Kwa nia ya mashtaka wa kuvunjia heshima yako. Na unajiona hufai. Ndugu zangu, kati ya vitu vigumu ni pale ambapo umeshawishika, umejihukumu hufai, kuna mambo utafanya. Utafanya. Na shetani anapenda sana hiyo, yaani ile unajihukumu kama ni wewe, you are good for nothing. Hufai kabisa. Na mtu yeyote aliye mwema, mtu yeyote wa Mungu ana uwezo wa kuiangalia potential ndani ya mtu na akayapuuzia mapungufu ya mtu, akaiongelea potential. Yes. Hiyo ndio namna ya Mungu ya kuona. Yaani mtu wa Mungu anaona kama Mungu. Mtu wa shetani anaona kama shetani. Ukiwa mwema unavutiwa na wema ulio ndani ya mtu. Ni wema ulio ndani ya mtu unakuvutia, hata kama ana makosa unayapuuzia, ila ule wema unakuvutia, maana wewe pia ni mtu mwema. Yes. Ila ukiwa mwovu, yani unapuuzia mema yote. Unauchambua. Muombaji, weka pembeni hiyo. Kanisani anawahi, weka pembeni. Kila mkesha anakuja, tupa kule. Darasa la Apollo alipata 27. Alipata ngapi? Sasa hivi watu wengine hawako serious. MP mzima.
MP mzima. Yaani kweli MP. Kwenye mambo ya Mungu unapata 27, 27. MP mzima. Yaani mambo mengine yanakera sana, yanaumiza sana, yanavunja moyo sana. Yaani hao ndio wanafanya kanisa liendelee, sababu huyu mtu aliyepata 27 anaweza kuombea mtu. No. Tuongee wazi, tuongee wazi. Tuwe wazi. Yaani mtu aliyefundishwa nini maana ya kuambatana, akaulizwa akasema kuambatana ni jambo la maana sana. Hivi kweli hii ni akili kweli? Yaani kuna baadhi ya MP wamo ni wakuita. Yaani inawezekanaje darasani tumefundishwa? Na hii ni quiz tu. Hii ni quiz tu ya kuchagua A B C. Majibu yako pale. Kwa MP. Yaani kuna watu ambao kwa kweli hii kazi ya baba imeingiliwa na watu wasio. Haongelei ambavyo unawahi kanisani. Haongelei ambavyo unakuja mkesha. Haongelei ambavyo unampenda Mungu. Haya hayaongelei sababu huyu ni mwovu huyu. Haya hayamuhusu. Hayamuhusu haya. Haya yeye shida yake ni akute 27 nimeipata. Sasa anaiamplify mashtaka. Kwanza anataka sasa autangazie umma kwamba wewe una maana hapa kanisani hapa yani. Na kwenye list ya waasi watarajia wameshakuweka. Yaani kuna watu ambao huyu ataasi tu. Swala la muda tu. Huwezi kupata 27 kozi ya kuambatana alafu ukawa uko sawa. You are evil when you are evil. When you are evil. Ukiwa muovu unavutiwa na uovu. Ni desturi inakuvutia uovu. Yaani mtu yuko tayari yani achunguze apate tu hivyo jamaa. Mafarisayo sema huyu Yesu tumshtaki vipi? Yesu kanisani jamaa, kanisani kama hivi amemponya mtu mgonjwa. Aongele hicho aongelei. Sema tu tangazo la kwanza, kuponywa sio sabato. Wenye magonjwa kuna siku 6 fanya kazi. Siku ya sabato mtu aponywe hapa. Sheria ya Musa izingatiwe. Haleluya. Kweli hata kweli amuongelee muujiza huu. Mshirika wako ambaye alikuwa mgonjwa miaka nenda miaka rudi, leo amekuja mhubiri mgeni amemponya. Ili uliongelee? Sababu ni waovu. Ni waovu. Watu waovu. Ukitaka umjue mtu muovu, sikiliza anavyoongea kuhusu watu. Nakupa siri, hiyo ndio namna ya kumjua muovu.